Sana mtazamaji kwenye kipindi hiki cha Art and Talent Show, ambapo kipindi hiki lengo letu kubwa basi ni kuhakikisha tunaendelea kukuza na kuinua vile vipaji ambavyo viko nchini kwetu Tanzania ili kuweza kufurahisha wewe, lakini pia kukuinua katika ile sanaa yako ambayo unaendelea kuifanya. Kumbuka tu kipindi hiki cha Art and Talent Show kinakuwa na vipengele vikuu vitatu. Nazungumzia Double Crossing, Ndani ya Bongo pamoja na Star of the Day. Niendelee kukaribisha sana, jina langu naitwa Anna Mwana wa Mbawala. Tuende break fupi, tukirudi tutakuwa na Consolata Florence kwa mengi zaidi ambayo yanajiri katika kipindi hiki cha Art and Talent Show.
23, sijaolewa, sina mtoto, naishi Mbezi Beach.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Hayo ndo maneno ya Monica. Sio kama mmetoa promo bwana kusema kwamba hajaolewa, pana. Ila na imani mchumba naye, si ndio?
Yupo.
Okay, namna hiyo tunazidi kusonga katika kipengele hiki cha Double Crossing. Ni ana dhumuni kuweza kujua ni yapi ambayo Monica aliyekuwa nao na ametuletea vitu gani leo katika kipengele chetu hiki kupitia kipindi hiki cha Art and Talent Show. Usisahau uko na mimi mtangazaji wako Consolata Florence ambaye nitakayekuwa nakupa yale yanayoendelea katika kipengele hiki cha Double Crossing. Monica, tukija tukiangalia movies siku hizi watu wameweka doubt sana katika, kwa sababu wengi sana wamekuwa ni wapenzi wa kuangalia movies za Kikorea. Wewe ukiwa kama ni msanii ambao umeingia katika tasnia hii ya filamu nchini Tanzania, unazungumziaje hilo swala la watu kugwaya kazi za Kitanzania na kwenda kuhamia katika kazi za Kikorea au kazi za watu wa nchi za nje za Kihindi, za Kikorea, za wazungu? Wewe hilo swala unalizungumziaje kwa upande wako?
Okay, hilo swala kwa sasa hivi limekuwa maarufu sana kwa hapa Tanzania. Ni kitu ambacho unakuta sio mtoto, sio mkubwa, mtu yoyote yani wanaliongelea hilo swala. Lakini mimi kama mwigizaji wa filamu Tanzania, naliongelea hilo swala na nalichukulia kama ni changamoto kwa tasnia yetu. Yaani sisi kama tasnia tuibebe kama hii ni changamoto, kwamba tusiichukulie tu watu wanavyoongea tukaichukulia juu juu au tukafanya vitu tofauti na vile ambavyo watu ambao wanatazama na kununua kazi zetu wanataka. Tujue nini wanataka, tujue nini kinachowafanya wao waende kununua au kuangalia filamu zingine. Sisi hapa ni nchini kwetu tunatengeneza kazi, lakini wanaenda kununua kazi za watu wengine. Tunatakiwa tuangalie kitu gani kinachosababisha waende kule. Tukae chini, tu discuss, tuone kama kuna changamoto tuzitatue, kama kuna shida tujue tunaanzia wapi, tunamaliza wapi. Kwa nini zamani hawajafanya hivyo, kwa nini sasa hivi wafanye hivyo? Kwa sababu hizo tamthilia za Kikorea, za China, sio za wapi, hazijaanza leo. Zimeanza zamani. Lakini mbona zamani watu walikuwa hawaongelei sana kwamba tunaangalia za huku, hatuangalii za huku. Kwa hiyo tujitahidi twende na wakati. Kwa hiyo wakati unavyozidi kwenda na sisi kazi zetu tuzidi kuzibadilisha kutokana na wakati unavyozidi kwenda.
Asante kabisa, mambo naona yanazidi kuwa mazuri katika kipengele hiki cha Double Crossing. Monica ameweza kuelezea vitu viwili vitatu kuhusiana na swala zima la Watanzania kuweza kuziacha kazi hizi za kuacha kazi zetu za kibongo au kazi hizi movie zetu za Kitanzania na kwenda kuhamia katika movie za nje. Ameweza kuelezea kwamba wanatakiwa wajue kwamba nini wapenzi wao ama watazamaji wao wa zile kazi wanapenda, si ndio?
Yeah.
Okay, wewe ukiwa kama msanii unaizungumziaje sanaa yako ya maigizo ukiwa kama msanii wa maigizo? Je, unaizungumzaje sanaa yako ya maigizo ni nini?
Okay. Mimi sanaa ya maigizo kwangu naichukulia kwanza kama kazi. Alafu pili naichukulia kama kitu changu cha kwanza, kwa sababu mimi nimeanza kuigiza kwa sababu napenda. I feel it. Ninavyoigiza naigiza natoa ndani ya moyo wangu. Unajua mtu mwingine unaweza kukuta anaigiza lakini akaigiza kwa sababu fulani anaigiza. Au unakuta mimi nataka niigize niwe kama fulani au fulani au nionekane mbele ya TV ya nini. Lakini naigiza kwa sababu napenda. Umeona? Kwa mimi nachukulia sanaa ya maigizo kama kazi na pia kwangu mimi kama kiburudisho. Nikiigiza na feel, yani napenda.
Ya, napenda kutoka moyoni kwa ukweli.
Kwa hiyo inamaanisha wewe unachokifanya waga unafanyaga maisha halisi.
Mimi nachofanya nafanya maisha halisi.
Je, unawazungumzaje wale ambao wanafanya kazi zao na hawafanyi katika uhalisia? Ndio hao unawazungumzia ambao ni mmoja wapo ni wewe katika gurudumu lile la wasanii wale wa nchini hapa nchini Tanzania ambao wanafanya kazi zao lakini hawazifanyi katika uhalisia. Je, nao unawazungumziaje ukiwa kama msanii mwenzao?
Mimi kwa wasanii wengine ambao mpaka watu wengine wa nje wanatuambia kazi zetu sisi ni fake. Ni kwa sababu mtu nakuta anaigiza lakini hajajua hata mwenyewe anafiti wapi au hajaelewa yeye mwenyewe binafsi afanye nini, aidha anaipenda au kitu gani kimemleta kwenye sanaa. Ameletwa na mtu, alikuwa anajua au amekuja vipi. Kwa hiyo kwa mimi hapa binafsi, mimi napenda. Kwa hiyo kama ninapenda, hata nikipewa script au nikapewa mwongozo kwamba fanya hichi fanya hichi, ninajua nitafanya hivi na mimi mwenyewe nishajiona naweza kabla hata mtu mwingine hajaniambia kama mimi naweza.
Okay.
Yeah.
Una muda gani katika game?
Nina mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Wow, that is amazing. Amejionyesha kwa sababu ungeniambia kwamba una miezi miwili ningeshangaa. Kwa sababu unajua unaonekana una confidence hapo, sanaa imekukaa kwenye damu. Sawa.
Yeah.
Ya, hongera sana kwa hiyo. Alafu kingine naweza nikasema kwamba hongera sana kwa sababu ni msanii ambaye unayejipenda. Unajua msanii lazima ajipende. Ni binti mzuri, I love your voice.
Yeah, of course.
Unajua ni kitu cha kushangaza mwanamke mwenzako kukwambia nimependa sauti yako, nimependa jinsi ulivyo. Kwanza umejisikiaje nilipokuambia hivi?
Nimejisikia vizuri, nashukuru.
Okay, hayo ndo maneno ya Monica kuhusiana na swala zima la tasnia yetu ya filamu. Ila kabla tujasonga mbele, unajua Monica, wewe ni mwigizaji wa muda mrefu. Kuna kitu hapa nataka tukifanye na imani kitakuwa ni vizuri, hata watazamaji wanaotizama kipindi hiki cha Art and Talent Show watakuwa wamejifunza kitu kupitia wewe. Okay, nakupa script. Wewe ni msanii, wewe ni kinyago. Sawa, tunajua katika tasnia ya sanaa kuna sanaa za aina nyingi za uchongaji, ususi, kuimba, vitu kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nakupa katika sekta nzima ya uchongaji. Wewe ni kinyago. Sawa, ni msanii lakini ni kinyago.
Yes.
Nimekusimamisha katika kadamnasi ya watu ama nimekuweka hapa. Nahitaji utoe elimu kwa watu ambao tizama. Sawa, nakupa tu dakika moja uweze kutoa elimu kwa watu wanaokutizama.
Moja.
Na imani katika maigizo yenu mnavyoigizaga waga mnaambiwa pause, cut, pause, cut. Na pause unasimama, cut ndio imeisha.
Yes.
Kwa hiyo nitakupiga cut, ni ukipindi unaongea nitakupiga cut au pause.
Yeah.
Chochote naweza nikafanya. Kwa hiyo nahitaji kuona umakini wako katika hilo swala. Tumeelewana?
Yeah.
Okay. Kama ukitambua kwa ni nahitaji utoe elimu kwa watazamaji wanaokutizama uweze kuwaambia kitu chochote.
Kinyago.
Okay. Na imani hata wewe mtazamaji utahitaji kuona ni jinsi gani anaweza kutupa elimu yake kwa kupitia kipengele hiki cha Double Crossing. Ungana na mimi mradi uweze kuona yale ambayo Monica anaenda kuyafanya hapa kupitia na hii script ambayo niloitoa mimi mtunzi wako Consolata Florence. Okay. Monica, stand by. Watazamaji. Happy action. Okay. Cut. Sorry, what? Nahitaji wewe ni kinyago. Nahitaji utoe elimu kwa Watanzania. Wewe ni msanii. Kinyago nao ni sanaa, si ndio? Kwa hiyo nahitaji utoe elimu kwa watu ambao wanaokutizama waweze kujifunza kitu kupitia elimu ya kitu chochote, labda ukimwi, labda malaria. Umeelewa? Okay, sasa kama kawaida darasa letu linazidi kusonga na kuwa bomba zaidi. Kama ninavyokuambiaga kila siku kuwa kipindi cha Art and Talent Show kipo kwa ajili ya kukufunza na kukupa mengi ambayo utakaweza kuyafahamu kwa kupitia kipindi hiki hiki cha Art and Talent Show. I say leo ni hatari sana. Monica, stand by. Happy action.
Okay. Cha kwanza, mimi kama msanii naomba nitoe elimu kuhusiana na ukimwi. Kwanza natakiwa tujue ukimwi ni nini. Ukimwi ni maambukizi ya virusi mwilini.
Pause. Action. Okay. Na virusi vya ukimwi. Umezungumza kitu ambacho ni kizuri sana na umeweza kuwapa elimu ambayo ni bomba na safi kabisa. Angalau imeishia nusu. Na imani hata watazamaji wamekasirika kwa nini imemstopisha. Ila Ndo kuna kitu ambacho tunazungumzia kinaitwa umakini kwa msanii. Nini maana ya script na kuielewa script? Nimekueleza kama wewe ni kinyago. Kinyago tunajua vinyago vile vinavyochongwa havizungumzi. Hata hapa katika mazingira haya karibu Art Gallery kuna baadhi ya vinyago vimechorwa katika miti. Sidhani kile kinyago kinakupa hai. Ingekuwa hivyo tungekuwa tunakimbia, na ndio maana nimekupa script ya kuwa wewe ni kinyago. Okay, namna hiyo ni moja kati ya michezo ambayo yanaweza kutupa ladha katika kipindi hiki cha Double Crossing ili kuweza kufanya kipindi kiwe bora zaidi kwa kupitia wasanii hao ambao tunaenda kukutana nao. Moni, tunaachana na masuala ya siku hizi tena hayo mambo. Okay, tukija sasa hivi katika fursa hii ambayo huyu waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Hilary Mwakyembe ameweza kutoa fursa nyingi sana kwa watu wa sanaa, kwa watu ambao wanafanya sanaa. Wewe kwa binafsi umejipangaje kuweza kutumia fursa hiyo ambayo waziri mkuu au waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam walivyoweza kuipa kipaumbele sanaa yetu hii ya uigizaji? Wewe binafsi umejipanga vipi kuweza kukabiliana na hizo fursa ambazo ziweza kuzitoa?
Niache.
Okay, I mean kwamba umejipanga vipi ukiwa kama ni msanii, kwa sababu siku hizi kazi hizi za kikolea zimekatazwa na wewe ndo msanii ambao ndo upo. Je, umejipangaje kuweza kuto kuwaangusha wale viongozi kutokana na maamuzi ambao waliweza kuyapanga hata Watanzania wasije wakakata tamaa?
Kwa upande wangu mimi kama msanii wa filamu, cha kwanza sitawaangusha wasanii kwa kufanya kazi bora, kwa sababu tushakaa chini, tushajua nini wanataka Watanzania. Watanzania wanataka uhalisia kwenye kazi. Kama umeigiza wewe ni polisi, uwe polisi kweli. Kama umeigiza wewe ni msichana wa kazi wa ndani, uwe kweli msichana wa kazi wa ndani. Unakuta mtu anaigiza msichana wa kazi katoka kijijini lakini amebandika kucha au ana weaving. Yaani vitu vidogo ambavyo tunatakiwa sisi waigizaji na madirector kuvifanyia sana kazi. Tunahitaji uhalisia kweli. Mtu kama unatakiwa script yako unyoe nywele, nyoa. Kama unatakiwa yani kila kitu kiendane na kile ambacho mnacho.
We Monica, mi nimefuga mnywele wangu, nywele mtoto mpaka hapa ni nyoe.
Yeah. No, hiyo ni kazi. Ukitaka yani siwasifii wenzetu wa majirani zetu wa Nigeria. Lakini hebu angalia wale wadada, nasema tu kwa upande wa wadada kwa sababu hiyo issue uliyosema ya kuhusu nywele ni issue nzito kwa wadada wengi. Mtu anafuga nywele zake, ukimwambia script hii ya nyoe anakataa. Unanyoa kwa sababu gani? Unatakiwa uwe labda unaigiza labda mganga, umeona? Au unaigiza mtoto wa maajabu, mtoto ambaye umezaliwa wa maajabu, story ndio inakutaka uwe hivyo. Kuleta uhalisia fulani, director anakuambia hapa anatakiwa msichana awe kipara. Utafanyaje na wewe ile story inakuhitaji wewe? Utafanyaje? Lakini wenzetu unakuta anafanya, ndio maana ushangaa movie hii alikuwa na nywele, movie hii hana.
Ana.
Ile inaleta utamu kwenye movie, mtu anaona kabisa kweli huyu yuko hivi anaonewa, anaona kabisa kila kitu kwa uhalisia. Kwa hiyo kwa sababu tushajua wanataka uhalisia, wanataka quality, umeona? Sio mtu mtu ana flashback afu ukutani kuna picha ya mheshimiwa hapa, mheshimiwa rais wa sasa hivi. Kitu ambacho unajua unakuta mtaani wanaongelea kama utani, lakini hem tuvichukue vile wanavyoviongelea. Hapo tukae chini tuviangalie, kwa nini waseme hivi?
Okay.
Why? Kwa hiyo tukishavijua hivyo tutakaa sawa. Kwa hiyo mimi fursa hii naichukulia kama kwangu mimi ni faida. Nitafanya kazi vizuri tukishirikiana na wenzangu pamoja na madirector. Ukiona kitu hakijakaa sawa na sisi tuache kiburi, unaambiwa kabisa director anakwambia fanya hichi, lakini wewe unajifanya na wewe director, unaanza kumdirect director. Kitu ambacho na chenyewe hicho kinachangia sana kuharibu kazi zetu. Unakuta mtu hamwachii kazi mwenzie, anataka kila kazi anafanya yeye. Kwa mfano yeye mwenyewe msanii, yeye mwenyewe anataka kuwa producer, yeye anataka kuwa director. Hatuwezi kufika. Acha na wenzio wale, hata kama hela ni budget, I mean movie ya kwako. Jaribu kila kazi akae mtu tofauti tofauti.
Hapo hapo sasa Moni, yani hapo hapo, yani wewe unanichokonoa chokonoa, yani unataka kuyafumbua yale maswali yangu ambayo nimeyaficha. Hapo hapo katika budget ya movie. Unajua nikija katika kuangalia upande wenu wa kazi hizi za Bongo Movie, utakuta movie zenu zinagharimu labda 200,000, kubwa sana 200,000 ndio imezidi. Lakini ukija katika music Mziki mtu anaweza kafanya zaidi hata milioni hata 70, lakini inaonyesha mziki unaonyesha dakika 3 tu, anatumia gharama kubwa. Nyinyi mnatumia gharama ndogo afu inaonyesha lisali moja. Hivi mnatufanyia ni kweli haki hiki kitu mnachotufanyia?
Okay, yani kwanza umenichekesha kwenye 200,000. No, movie haiwezi kagharimu 200,000 kwa sababu ndo haya niliokuwa nayasema, tuangalie changamoto. Huwezi kwanza ndani ya mwaka ukatoa labda movie 3 au movie 4. Tungekuwa tunakaa chini kweli, tunatafuta uhalisia wa movie. Movie mtu kijijini, lakini kijijini mtu anaishi hapa hapa, anaenda Chanika, anaenda wapi? Mwisho wa siku uhalisia unakuwa mdogo. Alafu kwenye budget. Budget mtu tafuta sponsor kwanza, sio tu unaparamia imradi na wewe uonekane umetoa movie. Kama huwezi, tulia kwanza, anza kuitwa kwenye movie za watu. Itwa ukaigize huku unajichanga. Hela ikishakuwa nzuri, unajua kabisa hapa hii hela ninaweza nikafanya kitu. Ndio ufanye movie. Lakini mtu umepata milioni 1 tu, unataka ukafanye movie. Milioni 1 huwezi kufanya movie.
Anaanza kujitutumua.
Ehe, alafu mwisho wa siku anataka yeye mwenyewe awe director, yeye mwenyewe awe producer, yeye mwenyewe awe mwigizaji tena main character.
Okay, safi sana Monica, ameweza kuelezea ni vitu vingi na yeye yupo katika gemo, anaviona vingi na ana vingi vya kuweza kutuelezea sisi kuweza kuvifahamu. Hivi sanaa umeisomea au ndo kipaji kutoka kwa Mungu?
Sijasomea, ni kipaji.
Okay, ni kipaji. Safi kabisa. Na imani tumefikia ukingo katika kipengele chetu cha Double Crossing. Nikupe fursa hii uweze kuzungumza kitu kidogo na watazamaji wanaokutizama, sio tena kinyago. Sasa hivi unazungumza kama Monica. Waambie kitu chochote kabla tujaenda kumaliza kipengele chetu cha Double Crossing.
Mimi kama Monica msanii naomba niseme kitu kimoja. Kwanza nawapenda sana. Pili, mimi kama msanii na washauri wasanii wenzangu, tuichukulie sanaa kama kazi. Pili, tufanye kitu kwa sababu tunakipenda. Usifanye kitu kama unasukumwa. Kama unapenda sanaa na unapenda kufanya sanaa, basi kweli fanya sanaa. Yaani tufanye kitu kwa ubora. Mimi ndo ushauri wangu mkubwa. Kama unaamua kweli nataka kutoa movie, toa movie kwa ubora, jipange. Yaani ujipange haswa. Movie kweli kwenye makeup kweli watu wawe wamefanyiwa kweli makeup.
Hapo naona kwa sababu unapenda kuremba.
No, naongea ukweli, mnafika location, unapakwa tu vipoda poda, mtu anakuambia ndo basi.
Tena baby powder zile nyeupe zile.
Umeona? Zile nyeupe. Kama makeup kweli jamani, makeup kweli, eh? Kama kuhusu location mtu unataka unaigiza mtu wa kifahari, kweli nyumba ya kifahari, gari la kifahari. Sio mtu unaigiza eti yeye ndo bosi anapaso. Jamani, hapo tunakuwa tunarudi nyuma. Yaani sisi wenyewe tunajirudisha nyuma badala twende mbele. Tujaribu kuangalia majirani zetu, hebu angalieni movie zao kidogo, eh? Hivi sisi tukiambiwa movie moja tunatakiwa tuigizie magari ya kifahari labda 40, tutayapata kweli? Eh?
Hebu nikuulize swali la kizushi. Inamaanisha na wewe ni mpenzi au ni mdau wa kuangalia kazi za watu wa nchi za nje?
Mimi ni mdau wa kuangalia kazi za Nigeria.
Unapenda sana Nigeria.
Nigeria kwa sababu nawapenda wale kuangalia, napenda kuchukua vitu kutoka kwao alafu navifanyia kazi. Unajua hii kazi yetu hii ya sanaa sio kwamba na copy, lakini you have to learn. Umeona? Unavyoangalia kazi ya mwenzio, hebu angalia yeye amefanyaje. Kwa mfano labda director amewadirect vipi wale mpaka kazi imekuwa tamu. Kwa hiyo na sisi huku tunaangalia wenzetu kwa nini wanapatia. Unajua wenzetu wana soko kubwa sana nani Marekani.
Yeah, Hollywood.
Yeah. Kwa hiyo hebu na sisi tuangalie, sio kwamba tuwaige kila kitu, kwamba tubebe hadi story yote tuje tuifanye sisi. Hapana. Hebu tuangalie wenzetu wanafanyaje. Msichana wa kijijini kwao wakiigiza, wanaigiza yuko vipi? Eh? Yule mama mwenye mtoto au mama alofiwa akiigiza yuko vipi? Kwa hiyo tujaribu kuangalia wenzetu wanaigiza kwa passion. Ndio maana nasema kwa mpenzi mtazamaji, kama kweli unapenda, hebu fanya kwa kupenda, hii sanaa itafika mbali.
Okay, safi kabisa. Hao ndio alikuwepo ni maneno ya Monica. Monica, hivi kama mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, atakupata kwa kupitia mtandao gani wa kijamii au atakupata wewe kwa kupitia kitu gani au wapi?
Okay. Mimi atanipata kwa social media, nina email na pia kwa namba yangu ya simu.
Ungeweza je, unaweza kuziweka wazi kama uko tayari?
Yes, naweza.
Okay, twende kazi.
Kwa social media, I mean Instagram, natumia Moni Daniel. Na pale pale ukinifollow utakuta kuna email yangu.
Okay.
Na kuhusu namba yangu ya simu nitakuachia.
Okay, sawa. Hiyo ataniachia, kwa hiyo inabidi unifate in bobo wewe ambao unataka namba ya Monica. Na katika social media ya Facebook huko?
Facebook situmii.
Hatari sana. Huu ni mwendo wa mapicha picha. Asante sana Monica, nashukuru kwa kuweza kuungana na mimi katika kipindi hiki.
My love, kukupenda na kupenda ila saa nimechoka, mana kila saa I wish niumiza tena misotaila, manyanyaso ya moyo maumivu yamenichosha, ila da ndachomeniumiza. E bwana, mimi naitwa Chris, ila shabiki zangu napenda kuniita VILL aka Villa. Natokea kule Iringa. Kwa pamoja tunaangalia kipindi cha Art and Talent Show, so usikose kuangalia Jumatano saa 6. E bwana, noma sana.